Habari za usiku.
Salama, habari za kazi.
Njema kabisa. Tumekutana hapa katika draw hii ya Ndondo Cup hatua 32 bora. Unazungumziaje kwanza tukio hili?
Kwanza ni wapongeze sana Clouds, Shafii na wenzake wote kwa mwendelezo mzuri wa Ndondo Cup. Haya mashindano wakati yanaanza yalibezwa sana, lakini kadiri yanavyokwenda watu wanaelewa Clouds walifikiria nini, wanaelewa maana ya kampeni kubwa ambayo Shafii ameifanya kwa miaka yote. Wote sisi ni mashahidi. Bahati nzuri Ndondo Cup ni ya miaka ya karibuni. Safari yake haikuwa rahisi sana. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Shafii na wote ambao wameshiriki nyuma ya Ndondo Cup, Clouds na wote wote wote, kila mmoja kwa kweli nazipongeza timu ambazo zinashiriki. Lakini leo nimefurahi sana. Nimefurahi kwa maana kwamba kila mwaka management ya Ndondo Cup wanafanya vitu tofauti. Kwa hiyo ukiangalia namna ambavyo wamezindua Ndondo Cup ya mwaka huu, sio vitu ambavyo tumevizoea. Zoea tu watu wanakutana uwanjani, wanacheza, wanaondoka. Lakini wamefanya tukio maalum la uzinduzi kuambia Watanzania tunaanza Ndondo Cup. Lakini la pili, nimefurahi kuona wadau mbalimbali wanaanza kujitokeza kuunga mkono Ndondo Cup. Hili ni jambo la muhimu kwa sababu nafikiri mpaka sasa tumekubaliana Watanzania kwamba Ndondo Cup ni muhimu. Tumekubaliana kwamba Ndondo Cup inasaidia katika safari yetu ya kuendeleza michezo. Moja kati ya afua tunazoweza kuzitumia, moja kati ya njia tunazoweza kuzitumia ni Ndondo Cup. Na mimi nataka kuwapongeza vijana wote wanaojitokeza kuonesha vipaji vyao kwenye Ndondo Cup, kwa sababu macho ya wanaotafuta wachezaji professional, wale wa kwenda kuchezea timu, hata kwenye Ndondo Cup wanakuja. Ukiona mashindano ambayo serikali pia inakuja, Mheshimiwa Rais anakuja, ujue hapo tena ni serious business. Yaani ni vitu vya maana vimeanza kufanyika. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana, na sisi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tupo tayari kuungana na waandaaji wa Ndondo Cup, Clouds, Shafii na wenzake wote kuhakikisha kwamba Ndondo Cup inaendelea kukua mwaka hadi mwaka. Nitafurahi siku moja tufikie hatua ambayo Ndondo Cup itakuwa inachezwa nchi nzima. Tuwe na Ndondo Cup Dar es Salaam, Morogoro, Iringa, Njombe, Ruvuma, Katavi, Rukwa, Mbeya, kila mahali, ili vijana wale ambao wanacheza mtaani wanakosa fursa kwenye timu mbalimbali zilizopo, zilizoandikishwa, zilizopo kwenye ligi na nyingine, wapate jukwaa jingine la kuonesha vipaji vyao. Na mimi nataka kusema Tanzania ina vipaji vingi sana. Ni namna gani tunavifikia? Basi ni vizuri tukaja na hizi mbinu mbalimbali, Ndondo Cup ikiwa mojawapo. Na sisi kwenye mwaka huu, pamoja na kwamba kuna wadhamini wamejitokeza kuunga mkono Ndondo Cup, tumetangaza goli la mama. Tutaanza kwenye robo finali, nusu finali na finali. Tutatoa kiasi gani tutasema baadaye, lakini wanaoshiriki Ndondo Cup mwanze kujua kuanzia sasa kwamba watakaofanikiwa kufika robo finali, goli la mama litakuwepo.
Itakuwa la utofauti na zawadi zile za kwenye michuano ile ya CAF?
Zitakuwa tofauti kwa sababu kila mashindano yana level yake. Umeona goli la mama la timu ya taifa ni tofauti na goli la mama la kwenye vilabu Yanga, Simba, Azam, zile zinazoshiriki mashindano ya kimataifa. Mwaka huu nadhani tuna Coast pia, tuna Azam. Kwa hiyo hizo zinakuwa tofauti. Na tutakapokuja kwenye Ndondo kila mmoja atakwenda kulingana na kima chake, si ndio? Lakini kima kiasi gani tutawaambia baadaye. Lakini nia ya Mheshimiwa Rais ni kwamba kila ambapo Watanzania wanaonesha jitihada za kuendeleza michezo, na yeye lazima atoe mchango wake. Kwa hiyo yeye anafanya kazi kubwa ya kutoa hamasa. Unajua duniani kote michezo inaenda na hamasa. Bila hamasa michezo hakuna. Na Mheshimiwa Rais ameanza na eneo hilo, lakini pia ameamua kuwekeza kwenye miundombinu. Tumeanza kujenga viwanja vikubwa Dar es Salaam, Arusha, Dodoma. Hatua inayofuata baada ya hapa tunaanza kujenga vituo vya michezo na burudani nchi nzima. Tumeanza kujiandaa na Mheshimiwa Rais amesema tuandae mpango mzuri, tutatafuta wadau wa kushirikiana nao, serikali ikiwemo, ili tuhakikishe tunajenga. Nimewaambia watu mfano ule wa Jakaya Kikwete Youth Park. Ukienda pale pana uwanja wa mpira, pana viwanja vidogo vya mpira, kuna uwanja wa basketball, kuna netball, kuna volleyball, kuna netball, kuna ule mchezo ile sehemu ambayo watu wanafanya kama gym hivi. Kwa hiyo vitu vyote tutakuwa tunaviweka kwenye kituo kimoja, tunakitengeneza vizuri, watu jioni wanakwenda pale wanaimarisha afya zao.
Wizara ya michezo kupitia serikali mna maono ya kuhakikisha VAR inatumika katika ligi kuu ya Tanzania bara. Je, mmekwisha kufanya utafiti kuangalia VAR hiyo itatumikaje na miundombinu pia ya viwanja vyetu itasapoti VAR hiyo?
Tumefanya kwanza uwanja wetu wa Benjamin Mkapa unaruhusu, uwanja wa Uhuru tunafanya ukarabati mkubwa na wenyewe utakuwa unaweza kufunga hizo Hizo facilities za VAR, lakini uwanja tunaojenga mpya Arusha utakuwa ni wa kisasa kabisa, pengine kuliko viwanja vyote vya ukanda huu wa Afrika, kwa sababu huo unajengwa mwaka huu, ni uwanja mpya. Tunajenga uwanja Dodoma utakuwa wa kisasa, tutaweka VAR pia huko, kunawezekana kuweka VAR kwa sababu miundombinu inaruhusu. Lakini tunayo program ya ukarabati wa viwanja tulivyonavyo, viwanja vilivyopo kwenye majiji yetu tutavikarabati. Tutakapokuwa tunavikarabati, tutazingatia kuweka maeneo ya kufunga miundombinu ya VAR. Kwa hiyo hilo wala halina wasiwasi, na serikali imeamua kutoa kodi kwenye VAR. Tumetoa kodi, manake ni kwamba sasa wadau mbalimbali wajitokeze, wanunue, walete, wafunge kwenye maeneo yao. Na mmeona hapa nimetoa wito kwa wadau mbalimbali kujenga miundombinu ya michezo. Maanake ukijenga ukiweka itakuwa inawezekana, lakini msiogope, sio kitu cha ajabu sana. Ni chumba tu kwa ajili ya kuweka hiyo mitambo na kuweka timu ambayo inafanya hizo assessment. VAR ni teknolojia inayomsaidia mwamuzi kufanya uamuzi. Kwa hiyo kinachohitajika ni chumba kwa ajili ya kufunga hiyo mitambo, na ni sio kitu cha ajabu sana kwamba ni lazima watu waogope, hapana.
Na katibu, kumekuwa kuna wasiwasi juu ya kasi ya marekebisho ikizingatiwa mwezi wa 8 ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho inaanza. Pengine ungejaribu kuwatoa hofu wadau, tunaweza kurejea Mkapa kwa wakati pindi mechi za kimataifa zikianza?
Kwanza Mkapa, pamoja na kwamba ukarabati unaanza, hata leo mechi ikija inapigwa. Tunachokisema uwanja huko kwenye ukarabati ni ukarabati unaohusisha jengo, structure lile la pembeni lile. Lakini ile pitch tuliitengeneza wakati wa AFL. Kama mnakumbuka hatukulala hapa. Wakati tunakuwa wenyeji wa AFL ya kwanza, tulitengeneza pitch kwa fedha nyingi, na ni pitch bora kati ya pitch bora tatu barani Afrika, mojawapo ni ya Benjamin Mkapa. Ile hatujaigusa. Hata ukiona kuna watu wanakwenda wanatumia uwanja pale, pengine ni mkutano nini na nini, hatuwaruhusu mtu kutia mguu pale kwenye pitch. Hata mimi mguu wangu siweki pale, kwa sababu uwanja unatunzwa kwa viwango vya kimataifa, na kwenye hilo hatuna mchezo hata kidogo. Kwa hiyo hata ukisema leo waje, Benjamin Mkapa iko tayari. Lakini pia tunavyo viwanja vingine hapa Dar es Salaam. Tumeainisha maeneo matano: Gymkhana, Farasi, Leaders na Tildo. Lakini pia tunaangalia pale Law School na kule chuo cha polisi. Hivi viwanja pia tutavitengeneza vitumike kwa ajili ya mazoezi, kwa ajili ya michuano. Kwanza tutaanza na CHAN, lakini baadaye vitatumika kwa ajili ya AFCON. Tutavitengeneza kwa viwango vya kisasa, sio ile ya kuungaunga, umelimalima, umemwagilia basi umeondoka. Tunaweka mzigo, Mheshimiwa Rais ataweka pesa pale, tunatengeneza maeneo ambayo tunataka kiwanja kimoja, hata tukiamua kuweka mechi ndogo ya watu 2000 wanakuja watazamaji, hiyo Leaders moja tu watu wanaweza kukaa pale wakatazama. Kwa tunakwenda kujenga viwanja vya kisasa Dar es Salaam.
Lakini pia tunaingia katika mechi za kimataifa na timu hizi mwaka jana zilitumika kuitangaza Tanzania na kutangaza kazi nzuri za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tuko katika dirisha la usajili. Una wito gani kwa timu hizi ili mwakani Tanzania izidi kutangazwa zaidi na timu hizi kwa timu hizi zinazotuwakilisha kimataifa?
Kwa timu ambazo zinatuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa, mimi kwangu kubwa kutoka serikalini tunaomba wajiandae vizuri, kwa sababu sasa wamevuka level ya kupigania wao kama timu, sasa wanakwenda kupeperusha bendera ya nchi. Na ndio maana Mheshimiwa Rais anaweka goli la mama kuanzia kwenye hatua watakaofuzu kuingia kwenye robo finali. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri, wafanye usajili mzuri, waziandae timu vizuri. Sisi tunawaombea wafanye vizuri. Tunaendelea kufanya kazi kwa ukaribu sana na TFF tuhakikishe kwamba ushiriki wetu kwenye mashindano haya unakuwa ni ushiriki wa kimkakati, sio tunakwenda kusindikiza watu wakatufunge. Lakini bahati nzuri ni kwamba ligi yetu imepanda sana kwa ubora. Kwa timu zote ambazo zinakwenda tuna uhakika zitakwenda kufanya ushindani mzuri kwenye michuano hii ya kimataifa. Kwa hiyo mimi nawatakia kila la heri, wafanye usajili. Najua Watanzania wanapenda niseme na usajili mwingine, wote tunawatakia kila la heri. Fanyeni usajili.
Na goli la mama litakuwepo bila shaka.
Sisi wewe kwenye michuano ya kimataifa watakaofika robo finali, mechi ya ushindi, kuna mzigo wa mama. Goli la mama, na mnajua mama hana bambamba. Watakaopata magoli wanapata pesa, lakini muhimu tunataka wasajili vizuri wapate matokeo, kwa sababu timu zinaposogea zinakwenda mbali zaidi, na sisi tunapata faida nyingine ya kutangaza nchi yetu na kukuza michezo yetu. Kama tunavyosema sisi serikalini tuna promote michezo ya aina yote ikiwemo boxing, na mimi nataka kwanza niwashukuru sana wadau wote wanaoendeleza mchezo wa boxing. Kwa mnaofuatilia sasa hivi Tanzania panaanza kuwa kitovu cha boxing Africa. Mkishaona mashindano mengi mabondia wetu wanacheza hapa hapa nyumbani, maana yake kuna kazi imefanyika. Nawapongeza sana Azam. Azam wamefanya kazi kubwa sana ya kupromote huu mchezo, kutengeneza jukwaa zuri ambalo sasa mabondia wengi wanakuja kucheza Tanzania. Na wapongeza sana mapromota, lakini TPBRC wanafanya kazi nzuri wakishirikiana na serikali upande wa BMT. Promoter Semunyu, hongera sana, mnafanya kazi kubwa sana. Sasa tarehe 29 kuna tukio Da Boxing Derby. Naomba wapenzi wa ndondi wote tujitokeze pale Kijitonyama.
Tujitokeze kwa wingi, mje mshuhudie vijana wanaporusha ndonga. Na mimi kwa sababu mheshimiwa waziri wangu atakuwepo, na mimi kwangu ni maelekezo, lazima nitakuwepo kwa mara ya kwanza. Nitajitahidi nijipange pange kidogo, nijifuefue kidogo, afu nitatafuta kibonde wangu mmoja tucheze naye, lakini sio tarehe 29, siku nyingine.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.